Kuhusu ndugu yetu Mwijaku, ni kijana ambaye mtafutaji na mtu ambaye anatafuta kiki ili yale maisha yake ndio yale automatic, na sisi tunajua Suni hapa tuko naye kwenye familia, ni familia yetu yule. Suni hapa tutaweza tukawa naye kutokana na maisha yalivyo. Unajua hakuna kitu kibaya mjini kama ukiwa una njaa. Njaa ni mbaya sana, njaa isikie kwa mwenzio. Niombee dua watu ambao hawana riziki, Allah awafanye pesa kupata riziki. Niombee dua watu ambao wana pa kuamkia, waweze kupata pa kuamkia, watu waweze kupendeza, watu kuwa na afya nzuri, na hakuna mtu ambaye hataki kuwa karibu na Diamond. Bro, hakuna mtu ambaye hataki kuwa karibu na Diamond. Yaani kila mtu kimuuliza, ndoto yake ni hiyo. Yaani Diamond hapa wewe hapa. Sisi wenyewe sio bahati ndogo, bahati kubwa sana. Mimi na watu ambao nimewakuta pale kama 300 100. Kupata bahati ya kuwa karibu na Diamond, kupiga simu na Diamond, bro, ni bahati kubwa sana. Allah anijalie. Wakati napewa gari ilikuwa vita kubwa sana, vita kubwa sana. Wengine katoo, wengine uongo, wengine kaongezea hela, sio nini, wengine nini. Mimi kweli na maisha yangu na mishahara yangu na kazi zangu, lakini nilikuwa sina future ya kununua gari sasa hivi. Nilikuwa sina future kabisa. Diamond ameni surprise sana, nashukuru sana, Mungu amjalie sana. Ndio maana gari yangu umeiona imependeza, inanukia sana, kwa sababu ni mtu ambaye nimepewa gari ambayo ina vigezo vya kuwa na gari. Ingawa sikuwa na nia ya kuwa na gari kipindi hichi. Namshukuru sana, namshukuru sana Mama Dangote, Uncle Shamte, ni watu ambao unakaa nao wanakushauri maisha, fanya hivi, fanya hivi. Nashukuru sana ile familia, namshukuru sana Babu Tale, Mheshimiwa Sallam SK ni mtu ambaye hapendi unafiki. Sallam SK yuko makini, lakini niweke wazi kwa watu ambao wanaibeza Wasafi. Wasafi ni kampuni na kampuni ina mikataba na mikataba ina sheria na sheria yake inafahamika. Ukipewa mkataba lazima kwanza usome, ukishausoma umpelekee mwanasheria wako. Mwanasheria wako usome mkataba na then baada ya hapo naye usaini ukubaliane nao ule mkataba. Baadaye ukiwa unavunja mkataba maana yake tayari umekubali wewe. Sasa bahati mbaya nzuri kuna wengine kidogo upande wa shule kidogo hawajasoma, inawasumbua hii, na ikiwasumbua hii ni tatizo. Lakini upande mwingine tuweke wazi kwenye swala la ushirikina. Kuna mtu anaongea ushirikina, yeye ndo chanzo, yeye ndo main, yeye ndo main. Nakumbuka miaka ya nyuma, Juma Nchumali wakati tunamsaidia kumtoa barabarani, tukampeka Madale, tukamwambia utakaa hapa, utakula hapa, utafanya hivi, utafanya hivi, lakini mwisho wa siku lazima uelewe kwamba hapa hii ni nyumba ya bosi na ina kamera. Tulimgundua na vitu fulani ambavyo usiku anafanya. Kwa sababu ni mdogo, tukaona vitu kama kwa sababu ni ajiongeza na yeye. Tukaamua tumtoe pale tukampangie. Lakini hatukuishia hapo. Bi mkubwa wake tulimpa nyumba Salasala, nyumba ya Platinum. Tukampa nyumba pale bi mkubwa wake, lakini hatujaishia hapo. Tulitoa fedha cash tukampa babake mzazi ajenge msikiti Mtwara. Hii yote ni moja ya love.
Hajawahi kuzungumzwa ya Issa Azam.
Yani ni moja ya love na moja ya kuheshimishwa. Ukiwa unaheshimishwa kuna vingi sana ambavyo vinatokea. Mimi siimbi wala sifanyi comedy wala sifanyi chochote, lakini napata heshima mjini. Kwa sababu gani? Ya Platinum. Diamond anachofanya yeye ni kuwa na team, kuwa na watu wana faida sana. Kila binadamu ana umuhimu wake duniani. Mfano mimi nikupe, nitautoa hapa wa watu hawaujui. Kwenye nyimbo ile ya hiyo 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 waiona hiyo. Wale jamaa wako watatu wale wa Sauzi. Wakati Simba na anakodi nao kuna msanii mmoja pale walimpangusa wale wa Sauzi, yule bana wo oyama, yule walimtoa kwamba kaona huyu makelele tu.
Makelele.
Yaani faraka kama Issa Azam makelele tu, wakamtoa. Walivyomtoa Simba akatuma tena hela, akalipa hela kesh, akamwambia mpeni hela hii nyingine kesh. Ile hela ambayo niliwapeni kama mshaila achana nayo, mwekeni ule mtu. Umeona? Kwa kila binadamu ana umuhimu wake, na Diamond anaheshimu sana hicho kitu sana sana sana. Yaani kwa nini watu wako pale, kwa nini watu wanatoka, kwa nini wanafanya nini? Lakini ndo msanii ambaye Dar es Salaam Tanzania amewatoa watu bila kinyongo. Wasanii ambao wanatamba, wana followers wengi, ukiingia hata YouTube wanaouza wengi pale. 1 2 3 4 5 6 ni wasanii wa Diamond Platnumz. Wasanii ambao wako vizuri, ambao wameajiri watu ni wa Diamond Platnumz. Wasanii ambao wanatamba, wasanii ambao wanalia airport wapi?
Fansi wale.
Na kila mtu analia airport, kila mtu analia sehemu, basi ujue hiyo sehemu kaimisi. Hata mwanamke ukimwacha Ukiona anakuongelea analialia, ujue amemisi ubora wako. Sasa aongee ukweli, aache kuwaongopea watu, aache kutia viongozi wa serikali kwamba oh, nimpia si Magufuli. Ni uongo mtupu. Uongo mtupu. Yani uongo mtupu. Yani uongo ambao mweusi. Na ndio maana wakati alisema ameuza nyumba zake ili amlipe Diamond, kiongozi mkubwa wa nchi. Mimi siwezi kumtaja kwa sababu naheshimu nchi yangu, naheshimu viongozi wangu na kifua na friji yangu inagandisha. Kiongozi wa nchi mkubwa alisema naomba tukaone nyumba ambayo iliyouzwa, kama nyumba kweli imeuzwa ni yako, tukunyema nyumba Nchumali, tuchukue fedha nyumba yako irudi. Lakini bahati mbaya nzuri hakuna nyumba iliyouzwa. Kwa hiyo yule kiongozi wa nchi yule alimpiga chini, akaona mtoto sio mkweli Na yataka kumsaidia.
Anataka kumsaidia.
Na kila interview zake Juma Nchumali, ingia YouTube, kila interview zake akiingia ni mkataba mkataba, afu angalia kila interview zinafanana. Unajua muongo huwa hawezi kurudia uongo, ndio shida ya muongo. Angalia interview zake zinafanana hapo tu, na ukijua hilo unajua kabisa huyu jamaa ni muongo sana, muongo sana. Na ukiwa muongo unaambiwa tu njoo sehemu fulani tukoje hivi. Juzi kaitwa pale sehemu fulani radio fulani, sitaki kusema, haojiwe, amekataa kwenda. Kwa sababu gani? Alipokuwa airport kule, anavolia miemko ile, alikuwa ali bure. Analia show alizona kule sio official. Show kaingia hasara. Ametoa albamu imebuma. Sasa analia na mengi. Amwambie Simba, Simba na huruma. Atamsaidia. Mbona kule nje kule alikuwa anaenda sehemu kupitia picha Diamond ya hapa mkononi alochora, anaingia sehemu kupitia jina la Diamond na anasaidiwa. Kwamba anafika sehemu mwanangu mimi hapa, mimi msaada Diamond nini na nini, anasaidiwa. Lakini licha ya hapo una picha Diamond Platnumz lakini umemunfollow. Unaimba nyimbo zake unamtukana. Oh, sijui Simba Zesu nini, unatukana Diamond. Lakini Diamond Platnumz hakuna interview yoyote kishawahi kumuongelea Juma Nchumali. Hakuna interview yoyote kishawahi kumuongelea Tukunyema. Hakuna. Nitafutie interview ambayo Diamond Platnumz anamuongelea Juma Nchumali. Nitafutie interview ambayo Diamond Platnumz anamuongelea huyu bwana mdogo. Hakuna. Hakuna hata moja. Wanasema wapi? Sehemu gani? Na niwaambie watu tu, kusaini Wasafi mkataba na kukutana na Diamond Platnumz ni vitu viwili tofauti. Kuwa Wasafi na kuongea na Diamond ni vitu viwili tofauti. Kuna rafiki pale Wasafi, una washikaji Wasafi, waulize tu pale huko kuna wapiga picha, kuna wasanii, waulize bana, naomba nimuone Simba. Akiwa ni mwana wa damu, jibu atalokupa utaamini maneno nakwambia. Mimi mwenyewe leo hapa hata unipe milioni 10 Issa namtaka Diamond, kwangu ni ngumu. Lakini mimi mwenyewe najua njia gani nitapita nimpate Diamond. Mimi mwenyewe, ila siwezi kumpeleka mtu. Kuwa Wasafi na kumuona Diamond ni vitu viwili tofauti. Usije ukaongopewa na mtu yoyote, awe msanii wa Wasafi, awe sijui ni mpiga picha, awe sijui kwa ofisini, muongo. Kumuona Diamond ni issue nyingine bro.
Shughuli.
Akiwa kwenye show ni mwingine, akiwa ofisini ni mwingine. Ndio maana akiwa ofisini uone cheni, kala shati, tai, koti, yani uone.
Hai.
So wengine wanaalikwa na waheshimiwa waende sehemu, macheni, majaketi, makoti, kama yuko kwenye pikipiki. Vipi? Kila nguo zina sehemu yake. Unaimba hii sehemu ya waheshimiwa hii. Njoo hapa, sawa? Huyu balozi ni heshima kubwa. Sawa? Umealikwa na waheshimiwa. Makoti ya nini? Macheni ya nini? Ya mabatibati? Feki umenunua wapi? Yatakuua hayo. Jua kali hili. Lakini nilimwambia atupostie anapolala. Nilimwambia aposti ndani studio yake. Hajaposti, naona tu anaposti nje tu. Anapostie ndani anapolala. Mimi napolala sasa nishaposti. Mimi naalia Mninga. Abati Mninga, TV yangu inchi 75. Sawa. Gari yangu Crown, this is my name. Name, yeah.
Waonyeshe, waonyeshe, waone.
The name ya ISSA AZAM, WCB for Live. This is the laser. Kuna crown na crown ya ISSA AZAM.
Iko moja tu crown ya Issa Azam. Iko moja tu.
Kuna clown na crown.
Ndio iko moja tu. Iko moja tu, hamna crown kama hii bongo hii. Hakuna kabisa.
Clown za kina Mashalafu zile za kina
Iko moja tu. Yaani crown hii sina. Sio brother. Hii bando hii ujue. Hao ni Azam wale wameshona hii. Kushona hapa hii city ni hela nyingi sana bro. Kuprint hivi jina nini. Ukiingia hapa kwangu hata ukisnap utajulikana tu kwamba hii gari ni ya Mwamba na hii gari katoa Simba kwa roho moja. Ndo gari safi inaonukia mjini namba moja.
Issa, tunazungumza sana ndugu yangu, naomba vitu viwili tu vya haraka haraka tumalizie. Twende na fact na kuambia watu ukweli. Wewe ni mtu ambaye unaishi karibu sana na Simba na unaona vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa upande wake. Wewe unahisi kitu ambacho kinamfanya H Baba anamwataki vibaya Diamond? Inawezekana ni yeye anaonyesha kwamba ni kwa sababu anamsapoti Harmonize, lakini pia inaonekana pia kuna vitu ambavyo yuko navyo moyoni. Unahisi H Baba ana kitu gani ambacho kinamfanya kama aonyeshe chuki ya wazi kwa Diamond?
Kwanza njaa. Njaa sio nzuri. Lakini cha pili huyo mtu ulomtaja sio nani, I don't know, simjui, lakini sio anaishi wapi. Hatujui anaishi wapi, hatujui ana maisha gani, na bahati mbaya nzuri kama mke alikushinda huwezi kuwa na akili timamu. Yani njaa ndo inamsumbua, njaa inamsumbua, na sisi kama Watanzania tunamjua sana, tunamjua sana. Ukiona mtu anaweza kutembea na dada wa kazi, dada wa kazi akamwacha mke wake mpaka akaachwa na mke wake, huyo sio mzima. Ukiona mtu anaanza kutembea na dada wa kazi akamwacha mke wake, huyo sio mzima. Kwa hiyo vijana wa mjini tunamjua, tunamjua shughuli yake, tunamjua alivyo, ana wivu wa maendeleo, na hizi kazi zina umri. Umri wake yeye ni afanye ibada. Sio maana na askida kubwa, asali tu, awe mganga. Awe mganga, mimi kidogo najua dawa za asili. Aje nimpe baadhi ya madini ya dawa za asili. Awe mganga, atutibie sisi, tutamlipa. Tutampost kwenye Instagram tumlipe, kwa sababu maisha haya yalivyo haya, unaonekana tu ulivyo. Unaona huyo mwana hajawahi kuvaa simple. Unasema kama nimevaa. Hamna kama nimevaa, umeona? Umeona?
Simple na umependeza
Huyu ni JM Papa Mugilo, suruali ni 120,000. Kuvaa simple tu. Hii t-shirt hapo ni Sandaleni za only one 25,000. Simple tu. Haja kuvaa simple. Yule mtu unayemwongelea, sijui H mama, sijui H mama. Haja kuvaa simple. Kwa sababu gani? Hajawahi kupendeza. Anavaa mtumba, mtumba unavaa unakurupuka tu. Kwa hiyo roho mbaya sana. Roho mbaya sio nzuri. Na ukiwa una roho mbaya utakuwa mbaya tu. Huwezi kuwapenda watu. Na ni msihi tu kwamba maisha haya yana mwisho, maisha haya yanakufa, maisha haya yana upendo. Tupendane tu, tupendane. Yeye kama amekwama aje nimpe mipango, tumsaidie, tumsaidie. Sio wenyewe tulianzia huko kama yeye kuchukia watu ili tupate hela, tushapata hela, tumsaidie tu. Kuna siku moja nimeona sehemu fulani anashangaa shangaa, anaomba ubalozi. Hajawahi kuwa balozi official sehemu yoyote. Kwa sababu gani? Wanamuona mwanda wazimu, mwehu. Kama ulitembea na dada wa kazi, mke wako akakuacha, huwezi kuwa mzima. Sawa? Walikaa chini wakaplani nini, wanashtaki polisi, wakashindwa kushtaki polisi. Maisha yana njia zake haya sana, yana njia zake sana. Na vita hii ni kubwa sana kwa sababu hatuwezi tukaingia ndani sana. Tunawajua sana. Tunawajua sana. Jamani Chumari tunamjua nje ndani. Tunamjua nje ndani.
sana.
Tunamjua tutampigia wapi wapi. Lakini tunamwachia na maisha yake, afanye maisha yake. Anasema oh, baada ya kutoa mkataba wakanibania. Sasa mkataba uko wazi. Wakubaniaje? Bro, nawasihi sana watu ambao hawajasoma wapeleke watoto wao shule. Mimi sijasoma ila wanangu wote wanasoma. Mimi na watoto 6, wanangu wanasoma, na mwanangu sasa hivi yuko form 1, na mwanangu yuko darasa la 6, na mwanangu yuko darasa la 5, na mwanangu yuko darasa la 3, na wengine wale mapacha wako chekechea wanasoma. Wanao wakisoma watakusaidia baadaye. Kwa hiyo acha kabisa mambo hayo, watu wasome. Wakisoma watakuwa na akili. Sasa Jamani Chumari shule inamsumbua, akae na watu. Kampuni unaongea na mhasibu, unaongea na HR, kwa hiyo ni muhimu sana mtu kwenda shule. Kwenye kampuni asikwambie mtu. Kuna HR, kuna in charge, kuna mhasibu. Ukizingua mkataba unaongea na watu hao. Sasa Kwenye klipu yake aliongea poti, amelia. Yeye ameongelea Simba tu. Kampuni ina viongozi. Kampuni ina wanasheria. Mbona hajawataja hawa?
Isa hapo hapo, ni hapo hapo kwa sababu swali langu la mwisho lilikuwa linakuja hivi. Watu wengi wanasema kwamba Diamond amemsaidia sana Harmonize, lakini the same time tunafahamu pia kwamba mtu kama Ricardo Momo ni mtu ambaye pia amehusika sana kwenye maisha ya Harmonize huko alikotoka. Je, katika hizi story ambazo zinaendelea, kwa nini hatusikii lolote lile ambalo linamhusu Ricardo Momo, aidha kwa wema au kwa huo ubaya? Kwa jinsi wewe ambavyo unaishi na hii familia na unafahamu vitu vingi, unahisi ipo vipi?
Na ndio maana nakwambiaje, kwa nini amtaji Diamond tu? Kwa sababu yeye kama anaketi timamu angemwashumu Momo, angemwashumu mameneja, angewashumu mwasibu, angemwashumu HR, angemwashumu in charge. Watu ni wengi pale, wanasheria wako pale wengi. Na hawa ndio wana shughuli zao. Platnumz alikataa kukutana naye. Nakwambia siri. Wakati anatoka pale, Simba alikataa kukutana naye kwa sababu dogo walikuwa na michezo ya kurekodi watu. Alirekodi Mavoko, akamrekodi Rayvanny na Simba audio anazo. Kwa hiyo akaona akutana naye anatoa boko. Kwa sababu dogo ana tabia za kurekodi watu, aligoma kukutana naye, akasema ongea na uongozi. Hiyo ni bosi bana. Kumuona bosi ni issue nyingine. Bro, kama una rafiki wa Rayvanny, kama una rafiki wa Lavalava, kama una rafiki wa Zuchu, kama una rafiki wa Mbosso, kama una rafiki wa Tale, kama una rafiki wa Samuel K, nenda kaulize kuwa Wasafi na kumuona Simba ikoje?
Tofauti kabisa.
Bro, kumuona Diamond ni issue nyingine, kuwa Wasafi ni issue nyingine. Mimi leo hii utaongea na mimi hapo, utaongea maneno mengi. Diamond hajanituma wala nini. Ni issue nyingine kabisa. Kuongea na sisi ni issue nyingine, kuona Simba ni issue nyingine. Kwa sisi kuwepo hapa ni issue nyingine kabisa. Sisi ni neema za Simba hizi, tunafurahi na Simba. Kwa hiyo kuongea na Diamond ni issue nyingine. Kwa hiyo ndugu yangu uelewe hilo kwamba Platnumz ana heshima yake. Platnumz ni mtu mkubwa. Platnumz amebeba nchi. Platnumz ni mwekezaji. Ukienda kuongea na Simba uwe na mashiko. So uje uje tu bro. Tajiri yule. Yaani awashe discard yake aje kwa umpela. Uwe na mashiko bro. Na ukiwa na mashiko ndo ataongea na wewe. Platnumz mtu mkubwa sana bro. Hey.
Isa, tumezungumza sana ndugu yangu. Mimi naomba leo tuishie hapa, maana itakuwa documentary.
Ya, mimi nashukuru sana, na niwaambie tu Watanzania, usiolijua ni sana usikuagiza. Usiataki mtu wote vibaya kabisa. Ndio maana Platnumz Simba hawezi kuongea mambo ya kitoto, hawezi kumjibu mtu ambaye anamjua nje ndani. Alimsaidia kwa roho moja. Tafuteni msanii gani aliotoa msanii hatua ile? Hakuna. Hakuna Diamond Platnumz. Ni Simba peke yake. Kwa hiyo hatuwezi kumjibu, na ndio maana Diamond siku ile kapigwa simu na BBC kule kwamba anaongea simu za nje tu kuhusu uwekezaji wa Wasafi Beti, bei gani umeweka, utajiri watu wangapi, anapiga simu na BBC, simu za hela. Lakini yeye ameongea na online za Tanzania. Tofauti baba.
Isa, unatudharau sasa.
Online za Tanzania na BBC ya ndani ni tofauti.
Kweli tofauti.
Tofauti bro. Sio dharau.
Sawa, tuko pamoja.
Tofauti sana. Wewe unajua. One love sana bwana.